Tundu mwanangu, hivi inakuwaje wewe? Wewe usuke, dada yako asuke, hivi mnavyopita jamii inakuangalia vipi?
Kwani faza? Kwani uchawi nini mimi kusuka kwanza? Yaani uchawi nini? Alafu mimi nilivyoishi mimi na wewe faza ni vizingia bai tofauti faza yangu. Mimi sasa hivi 20 kuna namba nyingi 27 49, umeelewa bana? 20. Uchawi nini kwani? Kuna mjana kazingua au? Ongea basi kama kuna mtu kazingua tukapiga ukapi saa hizi. Kuna mtu kazingua?
Nimeamua kurudi nyumbani kuja kupumzisha nafsi yangu.
Rudi nyumbani, umerudi na talaka.
Hapana baba. Baba Salim unamjua wewe sio Salim wa sasa hivi. Baba Salim sasa hivi amebadilika. Salim ananifanyia vitimbi baba. Mwenyewe nashindwa kuamini. Salim amekuwa kutoka na rafiki yangu Mwanaisha.
Nani?
Salimu huyu huyu Salimu unayemjua mimi mume wako wewe?
Ndio baba, kwani hapa mimi namzungumzia Salim gani?
Oya, Mwanaisha wewe si mwanao sana wewe. Si ndio mchizi wako ile kila siku ile? Mtaani mnatilitili nini si ndio yule? White white kinenene au sio? Mwarabu sijui Mpemba yule.
Ndio huyo huyo.
Mpemba koko alafu ndio kama hizo. Kwa nini anakaa wapi?
Inafika kipindi nakuwa nipo nje. Wanapita wanaingia ndani wanafanya mambo yao. Kisha wanatoka. Baba, roho inaniuma, naumia.
Tatizo faza, nyinyi mlipagawa na zile posa zile za vikuku vile sijui kikuku kimoja na ile shilingi 20,000 ya barua na vikaza kaza mali mali mmepagawa. Mmemchukua mtoto hapo mmepeleka kule.
Bwana wewe, bwana tuachie kelele bwana hapa.
Za watoto wa kiume sio wa kike.
Wewe
Huyo mrafiki msaliti. Faza vipi faza?
hebu subiri kwanza.
Angalia.
Ngoja ngoja ngoja. Unajua kwanza mimi siruhusiwi kukupokea wewe hapa sasa hivi.
Sasa baba, mimi nitaenda wapi?
Wewe una ulazima wa kurudi kwa mume wako. Hapa mimi natakiwa nikupokee, aidha una barua ya mume wako, uwe na talaka au akulete mwenyewe. Ndio natakiwa mimi hapa nikupokee.
Baba, mimi siwezi kuishi pale. Siwezi kurudi tena, mimi siwezi.
Pamoja na hayo,
Sasa baba, mimi nitaenda wapi? Sijaona sehemu yoyote ya kwenda zaidi ya kurudi hapa nyumbani. Afu wewe unavyosema kwamba eti huwezi kunipokea, mimi naenda wapi?
wewe hapa ulipaswa uje na talaka au barua kutoka kwake au ye mwenyewe aje akulete, mimi ndio nikupokee. Lakini umekuja hivi tu na begi lako, mimi siwezi kukupokea.
Baba, naomba unisamee kwa vitimbi vilivyokuwa pale nyumbani kwangu baba, nimeshindwa kustahimili, nimeamua bora nirudi nyumbani. Yaani hata ungekuwa wewe baba usingeweza kuishi pale.
Yaani ningekuwa mimi mkewe au ningekuwa vipi?
Nisamee babangu, maana nina hasira sana mpaka naamua kutolea maneno makali kihivi.
Sasa kwa sheria unatakiwa urudi, ila kwa sababu saa hizi wewe utalala hapa, mimi kesho asubuhi nitafanya kila linalowezekana nionane na Salimu.
Kavipi akuache tu bwana hapa au jamaa mwenyewe.
Ningemwagiza kaka yako amfuatilie Salimu, lakini kwa akili za huyo kitaharibika kila kitu. Wewe pumzika, kesho mimi nitafuatilia.
Yaani faza yaani faza.
Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Peleka mzigo ndani.
Sisteri wewe nenda au sio kakulu fresh sema faza mimi nakupanga au sio? Watu wa kike hawa kuzaazaa udwanzi. Usiona kasema mambo udwanzi na mwanamke wake afu na urafiki yake huyo. Kwanza ushemeji namtafuta. Afu na mchizi na urafiki yake mwenyewe sijui Aisha, sijui Mwanaisha, sijui nani. Nikimkuta kuna 18 mzee wangu. Mimi sasa nyuma ndo utauza kweli kuna kunitoa jela kwa ajili ya dada yangu yani. Mimi nakwambia. Hii utauza kweli kama niko nauza, hii utauza kweli.
Acha upumbavu.
Uende ukafanye mambo yako, utoke huko uende jela, mimi niuze nyumba kwa ajili ya kwenda kukutoa wewe.
Sasa mimi liswabu alibomoe kabisa. Yaani kama kubomoa ndio kubomoa kabisa. Natoka hapa katika matembezi kanimpate leo kama kesho kama kesho kutwa. Sijui Aisha, sijui Salimu, sijui shemeji, sijui nani. Yaani kama kesi utaipata kwa mkono mimi hapa.
Wewe utabaki jela,
Ishi na familia yako. Sister, nige 200 nikachukue sigara.
ndio lilobakia hilo. Haya. Mwanaume wewe, shauri yako.
Habari.
Habari. Nataka nikukimbie.
Unaenda wapi? Unataka nikimbia, unataka uende wapi jamani?
Kumbe una wivu eh?
Na mimi napenda jamani, napenda. Makubwa.
Madogo na nafuu.
Baba ongera.
Sasa mzee mwenyewe si hali halisi si unaiona? Wewe pigia mstari tu, weka jibu.
Onyesha. Kumbuka rafiki yako naye ilikuwa hivyo hivyo. Na sasa hivi muone alivyo. Na wewe utakuwa hivyo hivyo kama alivyo.
Umepata jibu ndio hivyo. Halina.
Hata lile nililolileta haina haja.
Jibu nimeshalipata.
Shalipata. Basi peleka na liwasilishe kama lilivyo hilo jibu. Nimelegea, nimepatikana hapa jamani. Penzi haya.
Mimi ndo kana kukupangeni kutoka na mazingira yenyewe hapo hayo, haina haja ya kufanya nini wala kufanya nini. Yaani hizi cha msingi itakayotokea tunaishi nao, hakuna nani hakuna nani.
Shehe, unajua
Oa huyu hapa stop.
wapi sasa unaenda wapi?
Unakimbia wapi? Usijichekeshe, sogea hapa kama mwali vile. Tukucheze. Tula hapo.
Wapi unaenda? Unajua ndio wanafanya mazoea mengi ya skendo.
Usijichekeshe. Sogea hapa kama mwali, usijichekeshe, kaa hapa. Alafu nakuonesha hivi kwa sababu nakujua tu ujue.
Sasa kwani mimi nimefanyaje?
Unajichukuliaje kwani? Sogea hapa basi. Kama tukuzuru nini? Keti.
Unajua ndio anaharibu ndoa ya dada yako.
Sasa simu yangu.
Oa, wewe kaa hapa kwanza, kaa hapa kati. Yaani wewe habari zako zote ninazo ujue. Kimazingira kwamba nakuheshimu. Kwa kufanya kitu kimoja ujue. Kwa sababu nakujua wewe ulikuwa rafiki wa lakini snitch. Unaelewa? Sasa kabla yote situgie begi kabla hujakuumiza. Naomba hilo begi.
Toa pochi hiyo.
Hivi unataka tufanye nini?
Wewe wajui wasizo wewe.
Oya.
Wewe wajui wasizo. Tukuletee usizo. Tukuletee usizo.
Unajua hili jambo
Vua begi, vua begi, vua begi. Nakwambia begi. Wewe vipi? Unakuwa kwa mgumu mgumu achukue chukulia poa nini? Hebu kaa chini.
Nilikuwa naomba nitoe kitu changu cha muhimu kipo humo kwenye pochi.
Kuna kitu.
Yaani nakuomba nichukue tu hicho kidude alafu mimi naondoka.
Wewe unaelewa uelewi? Nikutiririshe. Nikutiririshe. Atembea. Tembea. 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 Usikioski.
hebu achana naye huyo.
Oya. Sema ile pale kama mnavyojua yule wa Uswahili. Wa Uswahilini hapa hapa. Hapo wenyewe kila mtu apate chake. Hapa jambo sija kwa mengi wala nini. Hii jambo hili mtaani kwetu hapa si kutoka namna gani mtu akatumia vitu kila mtu akanaona. Kama kuna masemo atapatikana madododo gani lakini kimpango wake. Achie ujinga ujinga.
Haina noma.
Mimi nakupangeni sawa nangu. Sikiliza, hizo hapo kanga usi una demu.
Ah, bi mkubwa hizi.
Ni mkubwa. Saa moja ngee huyo bwana. Ila kwangu hapa inaizuia wanangu. Nyinyi mnajuaga mwenyewe ndo team leader ujue.
Unaweza kukuta ina password.
Password kitu gani? Password mjini kati Mbagala kizuiani pa ukienda pap ngoma imetoka yani. Yaani unaikata tu chap chapu. Sema nini sasa? 10,000.
Enyi wanangu nyinyi wasizo na wakubali sana sana nyinyi mjielewi, ila 10,000 mtagawana kama vipi? Mtajua nyinyi mfanye nini. Mimi nachukua hii hapa simu, nachukua hapa mkoba, nachukua na hiki kisimu kina namna gani kitantalila, bomba limetoka ile tata ile ka.
Oya.
Chawi nini? Si haya hapa mazaga haya.
Hivi unakiona kilichopo?
Hii nini? Hiki si tunguli tu hii.
Unajua acha masiala ndugu yangu.
Wewe usishangae kwamba yule mwenyewe kimazingira hapo kupole yale kileweki, usishangae kwamba ndo kuna hela ujue chuma ulete ujue hiki.
Unajua yule demu ameshasema ana kitu chake muhimu. Sasa uwezo ukajua
Sasa ndio hiki chuma ulete, yule yenyewe mwanga tu mtaani hapa. Hiki chuma ulete ukipasua mihela ile kiba. Tata tukiingia kati hapa tunaishi. Afu mapepe kweli bali yako.
Oh, tunguli hiyo mwanangu.
Unajua acha masiala ndugu yangu, unachanganyikiwa wewe. Kama huu ndo usizo ndugu yangu unachanganyikiwa.
Chana nayo hiyo.
Achana nayo.
Wasema nini? Sikilizeni basi.
Tupa begi.
Sikilizeni basi. Sikilizeni. Sikilizeni. Wewe tula na wewe tula, hii tata na mambo yangu mbele. Umeelewa? Mimi ndo msizo, sinaga uchawi wa kulogwa kifarafara. Sije kulogwa na silogeki. Kama hujui. Ili begi ili kwa shemeji yenu.
Unajua tutakwambia lakini
Ili hapa.
namuelewa vipi sasa? Unaona bwana, achana nayo.
Kwa wasikilizeni basi, wasikilizeni basi. Sitaki mtu ashoboke kwenye hii show. Mimi napiga chumulete changu nikitoa milioni malaki madola, sitaki mtu ashobokee hapa mjue.
Haina noma.
Oh, hamna milioni humo ndani.
Ah! Oya, oya, mpo wapi? Sioni wanangu.
Oh, tulia basi.
Wanangu sioni. Wanangu sioni.
Oh, vipi tulia basi babu.
Nipelekeni nyumbani basi, nyumbani. Nyumbani chapa.
Oa, oa,
Bwana acha
Nyumbani haraka.
nini sasa? Nini?
masiala.
Nipelekeni nyumbani jamani,
Nini?
Acha masiala.
sioni ndugu yangu, sioni hapa.
Oa, tumekwambia hapa mwanangu, tumekwambia hapa.
Ndevu, madevu, wewe ndo madevu.
Bwana ni mimi huku vipi?
Madevu huyu huku.
Ah, sawa. Ndugu sikilizeni, sikilizeni. Hii mkoba sitaki. Mkoba sitaki, nipelekeni nyumbani.
Tulikwambia.
Nipelekeni nyumbani. Kwani nyumbani wapi? Mnaweza kunipeleka nyumbani nyinyi?
Oa poa tu.
Twende.
Ah. Ah.
Tunapeleka vipi sasa kwa
Kwani nyumbani wapi?
Huku babu.
taratibu sasa?
Wapi? Oya. Kwa hiyo ndio hapa ndo mtaani kwa faza au?
Ah, hebu tulia, tulia basi, tulia, siomu hapa.
Sio tulie hapa home sio mwenyewe. Baba!
Tulia
Nini sasa?
Baba!
ushafika hapa.
Baba!
Sister.
Baba!
Ngoja basi.
Faza!
Nini?
Faza!
Wewe, hebu tulia kwanza.
Faza!
Baba! Baba! Hebu tulia basi.
Da! Da!
Baba!
Da!
Njoo!
Jamani. Faza! Faza!
Msubiri.
Faza!
Katundu.
Hebu basi, hebu nyamaza basi. Nyamaza basi.
Mibangi.
Hapana baba, sioni.
Hiyo mibangi hiyo.
Uone.
Sioni baba.
Ushavuta unakuja kuniletea mibaba sioni.
Baba sio bangi.
Hamna baba, mimi sioni baba.
Sio bangi, sio wenyewe tunashindwa kuelewa.
Baba mimi sioni kutoka huko, mimi sioni baba. Baba nimekanyaga, si nimeamunya. Da.
Tulia basi.
Dada. Baba mimi sioni.
Katundu au unatuletea masiala ndugu yangu.
Sioni, sioni mimi ndugu zanguni.
Basi.
Bangi hizo bana, naona huyo bangi hizo.
Katundu, basi kaa
Oh.
Aoni mzee.
kimya kwanza.
Haya, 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 haya.
Hebu kaa kimya basi tujue nini kilichokukuta ili tuelewe.
Haya. Haya.
Sasa unapoendelea kupiga makesi tutajuaje sisi?
Haya.
Jamila.
Haya.
Mzee yani
Imekuwaje?
yani sio nini tunashindwa kuelewa. Si unajua sisi vijana wako bwana, mambo yetu tunayofanya kwa mjini.
Wewe Katundu, hizi ngapi?
Katika pita pita zetu tukamkuta dada anapita, tukamkwala begi. Tukachukua kila kitu kilichopo mle kwenye begi. Begi akabakia nalo huyo. Katundu bwana, vipi hilo begi? Vipi? Aempo achana na mimi, kasimama kama kule. Twenzetu bwana. Akabakia tu kwenye kile kibegi anaangalia. Kuna nini mwanangu huko? Mwenyewe niacheni bwana, kama unavyomjua alivyo. Mwisho wa siku kaduaa tu. Vipi Katundu? Mimi sioni mimi. Sioni.
Baba sioni baba eh. Baba mimi sioni.
Katundu au sio wenyewe hatuamini kama oni au masiala tunatufanyia ndugu yangu.
Mimi sioni ndugu zanguni. Mimi ujue mimi mambo kama hayo au?
Kwa hiyo mumeiba begi yani.
Basi hebu
Ndio hivyo mzee wangu.
Kwa hiyo begi mlivyoiba ndani mmeangalia ndo kuna sijui kitu gani akaangalia, mwisho
kaa kimya kwanza. Hebu kaa kimya, sawa uone, kaa kimya.
Yaani tumechukua hivyo vitu kwa hiyo dada, hivyo vichukua pale tukawa tunaenda kugawana sehemu yetu ile.
wa picha haoni.
Tuna makazi yetu pale. Tulivyoingia pale chocho, muda wa kuchukua sasa. Tukachukua baadhi tukagawana. Sasa kuna vingine ambavyo vilikuwa vimebaki. Tukamwambia oya hivyo achana navyo.
Yeye kaling'ang'ania begi.
Umeona? Sasa huyo anamsihi sana.
Hebu ngoja kwanza, ngoja.
Nikamsihi sana lakini akashinda.
Hebu subiri. Kwa hiyo mlivyokuwa mnagawana yeye mlikuwa mnajisikia raha kabisa. Si ndio?
Sasa mzee, si unajua mishemishe zetu?
Da.
Si wenyewe unajua
Wanangu we.
Mishemishe kwenye mali ya watu.
Sema hapo ndomboli nyingi na mimi sioni
hatuna kazi mzee wangu, si unajua?
Wewe hebu kaa kimya basi.
ujue.
Ndomboli ndo nini?
Lakini mzee, ndio hivyo imeshatokea. Ni bahati mbaya.
Usiniambie bahati mbaya. Hii kusudi.
Oya.
Na mimi kila siku nampigia kelele, Katundu acha wizi, Katundu acha wizi, Katundu acha wizi.
Wanangu.
Mwisho wa picha hayo yametokea.
Oya wanangu.
Sasa hiki ni kiinua mgongo cha wizi.
Oya wanangu.
Lakini mzee, kumbuka huyu ni mwanao na sisi ni wanao. Tunajifunza kulingana na matatizo yanayojitokeza. Hiki kilichomkuta mwenzetu tunaamini sio kizuri, ni kibaya. Tunaamini tumejifunza, tutajirekebisha.
Kwa yule mliomuibia kizuri.
Kwa kweli mzee wangu, sisi tunakuahidi ili hivi haya mambo ambayo tunayafanya sasa hivi Tunaachana nayo.
Mimi mwenyewe naacha usizo wanangu.
Kwa jinsi kilichotokea leo, kitu kilichotokea leo dadangu ni kitu cha ajabu sana.
Naacha usizo.
Baba, hebu sikiza.
Msiache, hamna cha kusikiliza, msiache.
Baba nisamee baba, baba nisamee.
Msiache. Mwenzenu kafanya kazi mpaka sasa keshazeeka kapewa kiinua mgongo. Na nyie subirini kiinua mgongo mje kujenga maisha yenu.
Mzee,
Huyu tayari keshajenga maisha. Kitandani, nje hapa apate msaada wa mtu kumtoa, hakuna, atajua mwenyewe ili atoke.
Da.
Lakini huu si ndo nini umesema?
Sikilizeni kaka zangu.
Kimekutokea nini?
Hamna faza usizo tu wenyewe mimi naacha.
Wewe bwana usizo ndo nini?
Usizo Keshapata
Hebu tuachie.
msizo nini kwa mzee wako unaongea vitu vya ajabu bwana?
usizo. Kapata usizo.
Baba, hebu sikia.
Huu ndio usizo.
Hakuna.
Baba sikia.
Sema ndomboli nyingi mimi ndani mimi sioni.
Sikia basi, hebu kaa kimya basi.
Utaona tu nilivyokuwa nakwambia mimi, acha acha acha, ulikuwa unaona yani mimi nakupotezea muda.
Sikilizeni kaka zangu niwaambie. Baba, hebu achana naye.
Sasa hivi ile miaka ya Mbaraka Mwinshehe unasema unaishi kama Mbaraka Mwinshehe, unanibania pua na nywele zako za kusuka. Sasa leo hapa utaenda kusukia ndani nywele zako.
Da. Faza ujue ndomboli hizo hapo faza yani da.
Sawa?
Faza unisamee tu faza.
Afu mzee wangu huyu ni mwanao. Na tatizo
Faza
Najua
alilopata ni kubwa hili. Sasa maneno
unisamee tu faza. Faza mimi sioni kweli.
mimi najua.
unayozungumza yani anaweza akachukua hatua yoyote kwa sababu anajua sasa mzee wake wewe umhitaji tena.
Mpaka sisteni naye nikandia.
Mimi
Mimi nakupenda
Sisteni
namuhitaji sana.
sana kakaangu. Mimi
Si
unanikandia sisteni.
sikukandii.
mwanangu huyu?
Pia
Faza mimi sioni faza yangu nisamee faza.
Hata nikikusamea utaona.
tulikwambia achana na mkoba huo, wewe umeng'ang'ania. Sasa mwisho wa siku
Hiyo ndio faida ya wizi. Twende ukakaenda huko chooni au kama unaishi chooni poa.
Huku
huku
Ingia ndani. Niwekeni ndani mzigo wangu. Tafanyaje?
mzee wangu, mzee, samahani.
huo ulimwengu unamfunza huo na utawafunza wote.
Basi mzee, mimi ngoja tu niongee ukweli kwa kilichotokea, maana ni kitu.
Sister dada, njoo lete maji.
Eh bwana Katundu, tulia basi. Tunaongea na mzee. Tunaongea na mzee tujue jinsi gani atakusaidia. Unasikia mzee? Yaani hili jambo mimi nimeshindwa kuelewa, ni jambo ambalo ni la ajabu kabisa ambalo limetokea. Hii hali iliyomtokea ndugu yetu hii, ye ni ubishi wake tu. Tulikuwa tupo kwenye mihangaiko yetu kama unavyojua mzee wangu, sisi vijana wako tena shughuli zetu, si hatuna mishemishe. Tumepita chocho ni tukamkuta sister mmoja hivi ana begi, tukampola ile begi. Na sio mara moja yule dada, karibu ni mara ya tatu. Na Katundu tulishamwambia kabisa, mwanangu huyu udemu huyu, hem tuachane naye. Unaweza kukuta labda anatutega na mambo mengine kwa sababu tayari ameshatujua sisi.
Mara tatu.
Mara tatu.
Mnamuibia mara ya kwanza, kafurahi. Mmemuibia mara ya pili, kafurahi. Mkaona sasa hapa ndo kazini kwetu hapa. Mnamwona tena, yani kila mkimwona yeye mnamuibia. Maana yeye ndo mjinga.
Sio hivyo mzee wangu. Si unajua tena sisi wenyewe wanao hatuna kitu cha kufanya.
Unamfahamu mdudu mmoja anaitwa inzi? Inzi unamjua?
Ndio nafahamu.
Si mnaona mdogo dogo yule? Akienda akitua sehemu anafanya hivi, alafu anafanya hivi. Anamaanisha ukijua la mbele, wenzio watajua la nyuma. Sio kila siku wewe unaenda wewe unamuibia tu, unamuibia, unamuibia, kila siku unamuibia. Kiinua mgongo ndio hicho alichokipata. Na nyinyi wanangu, mimi nawashauri, msiache kazi yenu.
Hapana father.
Msiache.
Hapana.
Na kitu kilichofanya mpaka umemtokea huu upofu.
Tumejifunza.
Kile kibegi, baada ya kuchukua kile kibegi, kweli tukaenda maeneo nini, tumetulia pale, tukaanza kugawana. Tukagawana, lakini mwisho wa siku vitu vingine akang'ang'ania bakia navyo yeye. Akabakia kama kule, bwana hebu niacheni na hichi kibegi changu. Tukamwambia fresh, haina noma. Sisi tunakusikilizia. Akaangalia kwenye begi mle akatoa kama kuna TUNGULI fulani. Wote tukashtuka pale.
Oho.
TUNGULI.
Kuna TUNGULI kwenye kile kimkoba kile. Bwana mwanangu, hebu achana nayo mambo. Yuko hebu achana na mimi nyie. Mimi sirogeki. Mimi sizo. Yaani tumia akili ndugu yangu, vitu ni vya ajabu. Tumeondoka na hela sawa, tunachukua hela hizi, lakini sasa mambo haya ya TUNGULI achana nayo. Hem niacheni. Bwana hebu hilo begi achana nalo, twenzetu sisi tukakamatwa hapa. Yuko bwana mniacheni. Mara tunashangaa ndugu yetu anasema haoni.
Ndo basi imekwisha hiyo.
Tuko tunajua masiala. Jamani mimi sioni masiala. Vipi bwana kweli huoni? Mimi sioni. Ndio tumemleta mpaka hapa. Lakini ukweli ndio huo.
Sawa.
Kachukua TUNGULI kaibamiza chini.
Kiinua mgongo ndio hicho alichokipata.